Hizi ni show mbili tofauti. Show moja ni ya legend, muasisi kabisa wa Bongo Fleva, Dudu Baya, Mambas 24. Lakini show nyingine ni ya Marioo, mtu ambaye kaikuta Bongo Fleva tayari imeshatengenezwa. Sasa tustiki kwenye vitu ambavyo vinafanya ulisisho, yani kuna namna ambavyo wakongwe wanavyofanya, vijana pia kuna namna wana delay, wanatembea, hawatengenezi ukubwa, wanabaki pale pale. Tarehe 10 mwezi wa 7 ilifanya bonge moja la performance pale Mlimani City, miaka 30 ya Bongo Fleva. Ilikuwa show kubwa sana, kuna vitu vingi sana vilifanyika pale. Kitu ambacho kilinisikitisha na sikutamani kabisa kukiona ni kuona asilimia kubwa ya wasanii wakongwe, waasisi wa Bongo Fleva wanafanya show lakini inakuwa na back vocal nyuma. Muziki umebadilika, muziki unahitaji vitu vingi sana tofauti. Wenzetu duniani huko wanachukua magrami, wanafanya vitu vikubwa, sio kwa bahati mbaya. Wanafanya hivi vitu na vinawapa matokeo kwa sababu wameweka consistency kwenye vitu vya msingi sana kwenye kuhakikisha mziki wao unakuwa mkubwa. Kuna namna ambavyo wakongwe pia wanashindwa kuonesha hivi ndivyo tunavyofanya wadogo zetu na nini. Sasa tarehe 8 mwezi huu wa 8 Mwanza, Rock City Mall pale nafikiri Climax, inaenda kufanywa show tena ya miaka 30 ya Bongo Fleva Mwanza. Sitarajii kuona tena wasanii wakongwe wakifanya show ambayo ina back vocal. Ni like nyie hamjui nyimbo zenu, yaani hamjakariri ngoma zenu mpaka muanze kuimba nyimbo huku mnasikili. No, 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 no. You have to show hawa madogo kwamba nyie hivi ndo tunafanya mziki sisi sasa. Yaani mnachokifanya nyie sisi tulikitengeneza na tunawaonesha kwamba hivi ndo mnavyotakiwa kufanya. Tumeshatoka kwenye mziki wa back vocal. Sasa hivi tuna deal na live performance. Sasa hivi ukiniambia msanii yoyote ambaye kaanza mziki miaka 15 iliyopita nyuma, hata 9, alafu mchukue na Asake from Nigeria ukawaweka hapa, ukamuuliza mtu nani msanii mkubwa kati ya hawa, tutakuita msanii mkubwa kwa sababu tu umeanza kazi muda mrefu, lakini still utabaki kuwa mdogo kwa sababu vitu ambavyo anavifanya Asake ni vikubwa kuliko anavyofanya yeye. Inasikitisha kuona East Africa nzima kuna Grammy moja tu ipo Uganda ya Eddy Kenzo, na wakati Uganda wanaamini sisi ni wanoma kuliko wao. Unaelewa eh? Vitu vinavyotengeneza mambo ni vitu vidogo sana ambavyo vikifanyiwa kazi nafikiri muziki wetu utakuwa juu, lakini bado Madee alisema kwamba miaka 30 ya Bongo Fleva sio tu concert, ila ni watu wanaenda kucelebrate miaka 30 ya Bongo Fleva, ni kama sherehe, si ndio? Lakini hapana, ile ni concert kama concert nyingine. We are not celebrate this. Hatuwezi kucelebrate. Tunatakiwa tuoneshe utofauti. Yaani lengo la kucelebrate miaka 30 ya Bongo Fleva nilitamani kuona kwamba ni tunarudi kuonesha muziki ndivyo unavyofanywa, kwa sababu madogo mmedili kwenye business, ni kitu kizuri, lakini lazima pia ujali, make sure unaacha legacy kwenye huu muziki. Naangalia miaka 30 ya Bongo Fleva, lakini wasanii wote nawapita, natamani tu aje perform Domokaya, maybe Commando Jide, Red ID. Hawa ni watu ambao pia wanatakiwa waambie watu bwana, hii yani tunatakiwa tuwe tofauti kabisa. Lakini kitu kingine pia ambacho kipo tofauti, nafikiri Sugu inabidi ahusike kwenye kuorganize haya mambo ya maandalizi ya hizi show, kwa sababu venue ambayo imechaguliwa kufanya show ya Mwanza ni ndogo sana sana. Sijui ni kwa nini, sijui sababu ambayo ilifanya nyie muone kwamba we have to choose this venue na tufanye show yetu hapa Mwanza. Kuna watu wengi sana hivi. Umeimagine kwamba watu ambao watakuja kwenye ile show ya Mwanza vipi wakiwa wengi kama ambao walikuja Dar es Salaam? Ile ni kama club eh? Yes. Show kubwa kama ile unaipelekaje lile eneo? I don't know, sijui organization ikoje, lakini hapana.
Kuna uwanja wa Furahisha pembeni pale nyuma tu ya Mlimani City, I mean Rock City Mall ipo pale, CCM Kirumba ule pale uwanja. Tegemeeni watakuja watu wengi sana kwenye ile show, ambao eneo ambalo mmelichagua hauwezi kuamudu. Mwisho wa siku watu wataona kama mmewatapeli really kabisa. Kwa hiyo nafikiri pia next show kama kutakuwa na miaka 30 ya Bongo Flava, ukiachana na hii show inayofanyika Mwanza, organization inabidi iwe kubwa sana, na ndio maana nimetamani kumuona Sugu akiorganize hiki kitu, kwa sababu Sugu alishawahi kufanya hii show kama hii ambayo inahusisha Bongo Flava Honors, alishawahi kufanya, ilikuwa ni kubwa sana na alikuwa ni mtu mmoja tu. Imagine nyie, kuna jopo la watu wengi sana, eh? Watu ni wengi watakuja kwenye ile show. Kwa upande wangu, kwenye upande wa venue, no, big no. Lakini pia let's back to Dudu Baya. Ninazo chembe chembe kidogo za Mwanza. Mwanza Dudu Baya nafikiri ndio top, yani msanii ambaye ukizungumzia nani kaitengeneza Bongo Flava, ukiuliza watu wa Mwanza watakwambia Dudu Baya. Ameacha legacy yake pale. Of course show ambayo aliifanya Mlimani City ni kama alizingua mwishoni kabisa. Kitu ambacho kimefanywa sasa hivi ni kwamba atakuwa ni msanii wa tatu kuperform. Ni nzuri kwa sababu ya kulinda asije akazingua zaidi na show ikaharibika. Lakini na imani kabisa Mwanza ilikuwa inamhitaji Dudu Baya asiwe msanii wa tatu kuperform. Mwanza ilikuwa inamhitaji Dudu Baya aperform hapo katikati kwa sababu ni mtu ambaye wanatamani sana kumuona kuliko msanii yoyote, kitu ambacho nyie hamkijui. Lakini kitu kingine ambacho ukifikiria kwa undani, maybe iliwezekana pia Dudu Baya asishiriki kwenye show hii ambayo inayofuata baada ya kuzingua, I mean kwenye show ya Mlimani City ile tarehe 10 mwezi wa 7. Lakini still Dudu Baya ni business, biashara kubwa sana sana, that's why huwezi kumwacha. Yani ingekuwa ni kitu cha ajabu kwamba hata ile show pia mngemnyima, lakini pia imekuwa ni kitu cha ajabu kumpa apande stejini dakika, amini msanii wa tatu. Yule sio msanii wa singeli. Mwanza inamuona kama mtu wa maana sana yule. Yani yule sio underdog. Kwa nini umweke mwanzoni? Tutaona msanii wa kwanza atakuwa nani, wa pili nani, lakini nilitamani kumuona Dudu Baya ana perform katikati hapo. Watu washaiva, watu wana vibe. Sasa wanamsikiliza Mamba. All in all, we have to change this game. Legendaries, kuna kitu ambacho bado hakipo sawa. Zile drums pale stejini sidhani kama zinakuaga na ni maonesho. No. Zile drums pale stejini lazima zipigwe na watu lazima waimbe. Tunakudefine kama msanii kutokana na kitu ambacho unakifanya. Hatukudefine kama msanii kwa sababu ya back vocal. Ni sawa, wasanii wakubwa wengi wanafanya, kina Davido wanafanya back vocal, lakini hatutaki kuishi humo eti mbona kina Burna Boy wanafanya na wanatoboa. Tunatakiwa tuwe tofauti. Wale wa Magrammy kibao, we don't have that. Hatuna tuzo yoyote kubwa ambayo inaweza ikaitambulisha Bongo Flava worldwide, na still tunaendelea kudidimiza. Hatutokuja kupata tuzo yoyote duniani kwa kuendelea kufanya show local. Maybe inafanywa kwa sababu ya biashara, lakini kama ni kwa sababu ya heshima ya Bongo Flava, hapana. Bongo Flava mnaididimiza. Sitamani kuona msanii hata mmoja akifanya performance ambayo ni ina back vocal ndani yake. Juzi tumetoka kuona mfano, juzi tu Asake amefanya performance ya Red Bull, wote mliona, ilikuwa noma. Yani kinacholia pale ni ngoma, vinanda, gita na sauti yake peke yake. Kuna muda mtu unaimba back vocal alafu unanyamaza, it's like umeona kama kasahau nyimbo yake au alikuwa hajui kama kuna show. Kuna watu wanakuja pale kwa ajili ya kucelebrate, wengine wanakuja pale kwa sababu kuna vinywaji, lakini kuna watu wanakuja kwenye hizo show kwa sababu wana feel music. Tumeshatoka kwenye ule mfumo wa mikono juu. So, no.
Hapana, tutakiwi kuwa hivyo. Sasa hivi inabidi mdomo wako ndio udili na sisi na vyombo. Mi nimetoka zangu huko, nimekuja kwenye show, unakuja kunimwagia maji. Baba kwangu mi sina maji ya kuoga. Seriously? Watu wewe, mashabiki nao wanaitikia. Wale wanaoitikia wale, nyewe mnaona kama mashabiki, lakini ni watu ambao wapo pale sio kwa sababu ya muziki. Kuna watu wanakuja pale kuangalia muziki umepiga hatua gani. Wakongwe wanasema walikuwaga noma kuliko hawa watu wa sasa hivi. Hebu ngoja tukaone sasa. Kweli ni noma? Ya mnafika pale mnatuuzia chai. No. No, no, no. Organization ya show inayokuja tunaombeni iwe kubwa. Hii ya Mwanza bado tarehe 8 bado haijafika, tutaona. Tutaona. Mimi sio miongoni mwa watu ambao labda naweza nikasema na uchungu sana na Bongo Flava, hapana, lakini nikisikiliza mziki naelewa kabisa huu ni mziki, hii ni propaganda. Wala siwezi kusema samahani kwa sababu mimi si enjoy yani. Na enjoy nikiwasikiliza wasanii wachache wakiwa pale wana perform. Lady Jaydee, Heavy Duty Shout Out, Domokaya na wengine wote ambao wanafanya vile ambavyo wanafanya wale. Nje ya hapo no, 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 no. Bila live performance hakuna miaka 30 ya heshima ya Bongo Flava. Trust me. Tunahitaji utofauti kwenye huu muziki kabisa. Tulikuwa tuna uwezo wa kudownload nyimbo zenu tukazisikiliza tukiwa ndani kwa sababu tayari ni recorded, lakini tupo pale kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi. Unavonipigia back vocal, maana yake naweza nikaweka earphone nikala tu ngoma nikasikiliza mziki, it's okay, lakini kwa sababu nahitaji utofauti nipo pale kwenye show. Kata kaka.